Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, natumai usalama salmini. Karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN, naitwa Mary Kilobi. Shughuli katika mji wa Bomet mapema leo zimetatizika kwa muda kufuatia maandamano ya makundi mawili yanayokosoana kisiasa. Ilibidi maafisa wa polisi kutawanya baadhi ya waandamanaji waliofunga barabara na hata kulazimu wafanyabiashara waliohofia kuibiwa mali yao kufunga maduka yao. Kundi moja la waandamanaji lililoungwa mkono na wabunge Ronald Tonui na Bernard Bett lilimshutumu gavana Isaac Ruto kwa madai ya ufisadi, kuidhinisha sheria kandamizi na pia kuhusisha jina la naibu rais William Ruto visivyo kwenye siasa za kaunti. Hata hivyo, gavana Isaac Ruto aliongoza wafuasi wake walipuuzilia mbali madai hayo na kusema ni maandamano ya kuhangaisha na kudhalilisha serikali yake yasiyolenga maendeleo.
Ni maendeleo gani wanatuletea? Yeah? Mambo ya furugu tunakataa, iwe inatoka kwa mbunge, iwe inatoka kwa makamu wa rais, iwe inatoka kwa yoyote. Hatutaki hiyo upuzi hapa Bomet. Ama namna gani? Hatutaki hiyo upuzi, wasituletee hapa. Wafanye kazi yao mahali wanataka. Wakithubutu kuja hapa, basi wakuje wakae chini watuambie. Ama namna gani? Wakuje waeleze raia, wananchi wa hapa ni nini wanataka. Sasa kila mtu apange mambo yake huko. Wanaenda kukutana ati wanapanga maandamano. Wanapanga maandamano ya kusema nini? Sisi tunataka panga, tunataka maendeleo. Ama namna gani vijana?
Na mvutano baina ya serikali na vyama vya walimu umeendelea kutokota huku chama cha kitaifa cha KNUT tawi la Nairobi hii leo kikishikilia kuwa bado mgomo wa walimu katika kaunti ya Nairobi utaendelea hadi serikali iongeze mishahara ya walimu. Wakizungumza katika jiji la Nairobi, viongozi hao wameitaka serikali kutotumia vitisho kuwanyamazisha walimu.
We are not going to go back to work through threats, intimidation, or even coercion. We know very well, there is that circular the TSC has given, directing all the TSC Director of Education that they should go out, take roll call of all teachers who have reported. But I want to report to you that today in the morning, I went out to schools and we have no teachers who are working. We don't have teachers.
Devolution in education can never happen in this country.
Yeah.
Security, education, these are core services offered by the national government.
Yeah.
And we don't want even to hear. That's why I said from the beginning that politicians should keep off our issues. We know how to fight for ourselves. Let them fight their battles there. As we are only talking about the welfare of the teachers. Devolution in education can never happen.
No.
Muungano wa wauguzi nchini umetoa wito kwa Wizara ya Leba kuingilia kati na kutatua mzozo ulioko kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na wahudumu wa afya katika kaunti hiyo. Muungano huo unaitaka Wizara ya Leba kuwapa wahudumu wa afya 184 maeneo mbadala ya kufanyia kazi baada ya wao kulalamika kuwa serikali ya kaunti ya Murang'a ilikiuka makubaliano waliokuwa nayo. Wafanyikazi hao ambao wamekuwa kwenye mgomo tangu mwezi Disemba mwaka jana wamesema walipewa mikataba ya miezi 6 tu licha ya kukubaliana mikataba ya kufanya kazi kwa miaka 3 wakijumuishwa katika hazina ya malipo ya uzeeni. Ripoti kutoka kaunti hiyo zinaashiria kuwa wahudumu hao wa afya wanaogoma wamesimamishwa kazi na serikali ya kaunti hiyo.
From the Labor Commissioner, from the Labor Cabinet Secretary, to tell us what is the next point. Because we were devolved to the county. Yes. But the government and the devolution cannot devolve profession. Hello? Hello. They can devolve the service, but they cannot devolve the service. I mean, the profession. And because we are here with our experience, we want to say that the Ministry of Labor The Ministry of Health and the government of the day to get us and send us where they need the services.
Je, huduma ya umma ya humu nchini ni mfano mzuri wa huduma ya kuigwa? Waziri wa Ugatuzi na Mipango Anne Waiguru anaonelea hivyo. Hii leo Waiguru alipokea ujumbe kutoka nchi ya Lesotho akisema kuwa mabadiliko katika huduma ya umma yameiweka Kenya katika ramani. Ujumbe huo ukiongozwa na waziri wa huduma za umma wa Lesotho unatarajiwa kuzuru maeneo tofauti humu nchini ili kuiga huduma hiyo.
The objective of the delegation visit is to get information about best practice in the successful development and implementation of the performance contracting system and its impact on the management of the public service, as well as learning about the use of ICT in management of the public service. In addition, during this visit, the delegates will have an opportunity to visit a number of government institutions delivering on this agenda.
We have been following with interest the strides that the government of Kenya has made in improving the public service. And we have been excited about this achievement by the government of Kenya. We have compared this with our developments in my country, the Kingdom of Lesotho, and realized that we are lagging behind quite substantially in public service delivery. And we have been keenly interested in developing our public service efficiency and effectiveness, if anything, at least to the level that the government of Kenya has achieved.
Siku chache baada ya muungano wa CORD kuitaka serikali kuandaa mazungumzo baina yao na serikali kuhusiana na masuala yanayokumba taifa, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amesema kuwa muungano huo sharti ufuate utaratibu unaostahili kwa kupitia idara husika za serikali.
You cannot get dialogue through insulting President Uhuru Kenyatta, through throwing stones to respectable leaders who come to mourn with you. And it is very sad that when you are burying your own son, the burial of your own son, you insult leaders. It is very, very sad. But I'm sure the Kenyan voters everywhere they are seeing the kind of leadership the CORD coalition has to offer.
Viongozi wa jamii za wafugaji kutoka kaunti za Baringo na Samburu wameafikiana kuwa wale wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria wazisalimishe kama njia moja ya kumaliza uhasama na mashambulizi ya mara kwa mara. Maafikiano hayo yamejiri kufuatia mkutano wa viongozi uliofanyika katika boda ya Baringo na Samburu wikendi ya jana. Dhamira ya mkutano ikiwa kuleta uwiano na amani miongoni mwa jamii hizo mbili ambazo mara kwa mara zimeshambuliana, kuibiana mifugo na kusababisha maafa. Mratibu wa shughuli za serikali ya taifa katika eneo la Bonde la Ufa, Osman Warfa, aliyehudhuria mkutano huo, alitoa onyo kali kwa wale wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria na kuzitumia kuzidisha uhalifu.
Tunawapatia machiefs amri na kamati yao waandikishe wale vijana ambaye wako na bunduki haramu zote, na inaanza leo.
Message yetu rais, jameni, nchi hii ya Kenya haina nafasi ya kupoteza watu kwa sababu ya ukorofi ya wengine.
Nikiomba serikali iweke rasilimali ya kutosha sehemu hii ya North Rift, hasa Samburu na Baringo, ile equalization fund, tuhakikishe kwamba kila jamii iko na maji ya kutosha ili isiende kutafuta maji pengine.
Na mtazamaji, ningependa sana kuendelea ili kuweza kukuletea taarifa za spoti, lakini mwelekezi wangu ananiarifu kwamba muda umetupa kisogo. Nitatia amri. Asante sana kwa kuungana nasi. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.